Rom TV Live, dondoo ya teknolojia. Leo tunataka kuwaonyesha nyie ambao mna chaneli zenu za YouTube, kukuonyesha wewe unayetumia smartphone, lakini pia na wewe unayetumia kompyuta au laptop au desktop computer. Wote leo hii video ni kwa ajili yenu kuwaonyesha ni namna gani unaweza ukawasiliana na YouTube support team, YouTube support team, YouTube customer care. Hatua kwa hatua twende pamoja. Tutaanza na wale wanaotumia smartphone. Baada ya hapo tutaenda kwa upande wa wale wanaotumia kompyuta, yani kwa mfano laptop au desktop computer. Moja kwa moja tukianza na wewe unaye login kwenye chaneli yako kwa kutumia smartphone, utakiwa uwe na application inaitwa UC Browser. Hiyo hapo inaonyeshwa kwa mshale. Kwa nini ninasema UC Browser? Hii itakusaidia wewe ambaye unatumia smartphone kulogin kwenye akaunti yako ya YouTube, kuonyesha features zote ambazo ungezitaka kuzitumia, ikiwemo na hiyo ambayo itakusaidia kuchat na watoa huduma wa YouTube, ambapo unge login kwa kutumia kompyuta kama vile laptop, desktop computer, ambavyo ingeonyesha kama ungetumia hiyo. Hivyo basi hii UC Browser ndo itatumika kulogin kwenye channel yako ya YouTube kwa ajili ya kuleta features nyingi zaidi. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuifungua hiyo application ambayo unaona inaonyeshwa kwa mshale, inaitwa UC Browser. Wakati huo uhakikishe kwenye simu yako kuna application ya YouTube Studio, yani uwe umekwisha kudownload application ya YouTube Studio. Ukishaifungua bonyeza hapo kwenye profile, mshale unakoonyesha hapo, ufungue. Ukishafungua utakuja kusign in, usign in, yani ulog in kwenye akaunti yako kwenye application hii ya UC Browser. Watakuletea akaunti zako zote za YouTube, utachagua moja. Kwa mfano hapa mimi nitatumia Rom TV, hii hapa ambayo najua ndo nahitaji msaada kwenye akaunti hiyo. Nitaenda moja kwa moja kulog in kwa kuweka password ya channel yangu hii ya YouTube kwa ajili ya kuingia kwenye YouTube Studio, kusudi niweze kuchati moja kwa moja na watoa huduma wa YouTube kuwauliza tatizo langu, waweze kuresolve. Nitaweka password zangu moja kwa moja hapo. Baada ya kuweka password nitapiga next, ita sign in, itaenda moja kwa moja kuingia, itafunguka namna hiyo. Ikisha log in, muonekano utakuwa namna hiyo. Nitabonyeza kwenye profile picture yangu pale, watanipeleka kwenye studio. Nitashuka moja kwa moja huko chini, utashuka kwenye YouTube Studio na kubonyeza hapo kwenye YouTube Studio. Ukishabonyeza kwenye YouTube Studio watafungua na zitakuja features zote ambazo zinatumika kwenye YouTube Studio. Kutakuwepo icons zinazoonyesha mambo ya monetization, mambo ya copyright, lakini kule juu kabisa upande wa kulia hapo kuna ka icon kamoja kanaonekana, kana muonekano wa ki-icon kile cha kutuma message, kile cha kuchat. Hicho hapo mshale unaonesha hapo. Nitazoom kidogo, nitazoom hivi, ni zoom kusudi uone vizuri hapo hapo. Hiyo hapo inaonekana kama sehemu ya kuchatia. Ukishabonyeza hapo wanakupeleka moja kwa moja kwenye eneo maalum la kuwasiliana na mtoa huduma wa YouTube. Unamuuliza chochote kile unachokihitaji kwenye channel yako kiweze kusolviwa moja kwa moja. Live and clear. Unaona hapo walivyokuletea hapo, wanakuambia kwamba to ensure we connect you with the right support agent, choose the topic that best describes your issue. Maana yake hapo utakachokifanya utachagua, kuna vitu ambavyo ni common watakuwekea hapo, utachagua miongoni mwa hivyo kama kuna ambacho una shida nacho. Ukishabonyeza hapo ndo utaona agent mmojawapo wa YouTube amekwisha kutokea na kuanza kukujibu maswali yako.
Kikubwa uwe na spidi kwenye kuchati, kwenye kuandika ule ujumbe. Ukishabonyeza unaona chat with creator support, ndo kama hivyo hapo.
Kwa upande wa kompyuta au tuseme laptop au desktop computer, yenyewe itakuwa ina muonekano huu hapa kama unavyoona. Unaona yenyewe inaonyesha vizuri kabisa kwa sababu yenyewe ina screen pana. Ukishabonyeza hapo nilipoweka mshale wa njano hapo, ndo kile kidude kipo hapo, kile ambacho ni kama icon ya message. Kwa hiyo ukibonyeza hapo kwa upande wa kompyuta, ukiwa umefungua kompyuta yako, utabonyeza kama kawaida kama nilivyokuelekeza awali kwenye upande wa simu, itakuelekeza zaidi. Utaenda moja kwa moja na penyewe atakwambia kwamba uweze kuclick kwa ajili ya kukuconnect na mhudumu au agent, support agent wa YouTube ambaye atakusaidia, atakusupport kwenye tatizo lako unalotaka kuuliza. Utaulizwa kwanza hiyo topic unayokwenda kuzungumzia inahusu nini. Kama haipo miongoni mwa hizo topic, kuna kuwepo na eneo inakuonyesha other, unabonyeza sehemu yenye kukuonyesha kuchoose kuandika ile topic yako mwenyewe ambayo unayo, kama haimo miongoni mwa hizo topic walizoziorodhesha hapo. Kwa hiyo wewe utafuata maelekezo kama kawaida, hata kama ni kwenye kompyuta. Utaenda moja kwa moja, utaona kuna agent mmoja anakuambia welcome, what can I help you, na unaanza kumuelekeza, lakini wanachati kwa kutumia Kiingereza, hauwezi ukatumia Kiswahili. Kwa hiyo kama haujui kutumia Kiingereza, basi mtafute mtu ambaye ana uwezo wa kuchati nao kwa Kiingereza aseme tatizo lako. Mimi niliwahi kuwa na tatizo kwenye chaneli yangu na niliweza kufanya hivyo nikasaidika kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sahihi. Hiyo ni feature mojawapo iliyopo kwenye YouTube Studio. Hasa hasa kama umetumia kompyuta ni rahisi sana kupata sehemu hii ya kuchati moja kwa moja na YouTube Creator Support. Unaweza kucontact nao kwa kutumia message, na baada ya kuchati nao una uwezo wa kusave zile conversation kwenye email yako. Mara nyingi huwa ukimaliza wanakuforwardia kwenye email yako kwa ajili ya kuwa unafanya review, unaangalia sehemu ambayo labda ulikuwa hujaelewa muda mnachati, kwa sababu wanakuwa busy. Yani ni kama unavyoona customer cares wa mitandao mingine kama vile mitandao ya simu. Kwa hiyo ndo tunavyofanya hivyo sisi ma YouTube creator. Kwenye YouTube Creator Studio ndo unapoingilia huku, unaangalia hicho kitufe cha message kinachoonyesha kwenye mfano wa ile kwenye simu yako ya kuandikia message, ndo unachokibonyeza.
Natumaini wewe uliyetizama video hii umenufaika bila shaka. Naomba uguse maandishi ya subscribe, lakini pia ushare kwa wengine wanaohitaji. Bye bye for now.